Maeneo ya kazi yatengenezwe, na Mheshimiwa Rais ameahidi hapa ni lazima taifa litengeneze ajira zisizopungua milioni ngapi jamani? Milioni 8. Sasa zinapatikana wapi? Zitapatikana kwenye maeneo ya kazi. Kweli tutaajiri hao watu, lakini kama hatutalinda afya na usalama wao ni kazi bure. Unaweza leo ukaajiri wafanyakazi 200, lakini kama hakuna chombo kitakachosimamia usalama na afya pale wanapofanya kazi, kesho wafanyakazi hao 200 ambao ni nguvu kazi ya taifa, unaweza ukawakuta wote wanageuka kuwa wategemezi. Kwa hiyo ukawa umepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini kikubwa, wakishakuwa wategemezi, wameshaangusha maendeleo ya uchumi, na mbaya zaidi kama wataingia katika magonjwa, na wakati mwingine magonjwa ambayo yanachukua muda mrefu kutibika, tunaingiza pia serikali kwenye hasara kubwa ya kuwatunza, kuwauguza na kuhakikisha wanarejesha hali yao ya afya bora ili waweze kushiriki katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ukiangalia jambo hilo kubwa tu ambalo ndio kazi yenu ya msingi, unaona kabisa taasisi hii ni taasisi muhimu sana. Kwa hiyo kila mmoja leo ajitathmini hapa, anaelewa kweli wajibu huu mkubwa ambao serikali imewapa ninyi wafanyakazi wa OSHA. Tumeingia kwenye uchumi wa kati. Hivi mnaweza mkafikiri tu hii hadithi ya uchumi wa kati inatakiwa isemwe na viongozi tu? Hapana. Naomba kuwathibitishia, Mheshimiwa Rais anawashukuru sana wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi ndio waliosababisha serikali yetu, nchi yetu iingie kwenye uchumi huo wa kati. Bila nyie tusingeingia huko. Ni kwa sababu kila mmoja alitimiza wajibu wake, na ninyi OSHA mlitimiza wajibu wenu kuhakikisha mnalinda usalama na afya za wafanyakazi katika kila sekta ili taifa hili liingie kwenye uchumi huo wa kati. Kwa hiyo leo ni siku ya kujipima. Sisi watumishi wa OSHA, tena leo mko wote hapa kwa muktadha mzuri wa kikao hiki, tunaelewa kwa dhati wajibu wetu.
Taasisi hii imekuwa ikifanya vizuri ukilinganisha na malengo yake. Kwa kipindi hiki ambacho tunafanya tathmini ya mwaka wa fedha 19/20, tuliweza kusajili maeneo ya kazi 6837 ukilinganisha na lengo la kusajili sehemu za kazi 5300. Na usajili huu umetokana, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuondoa baadhi ya tozo, lakini uhamasishaji ambao tumekuwa tukifanya na maelekezo mbalimbali ambayo umekuwa ukitupatia kwamba tutoe elimu, tutoe elimu, tutoe elimu ili wamiliki wa sehemu za kazi waone umuhimu wa kusajili maeneo ya kazi, wakaguliwe na waweze kukidhi viwango vya usalama na afya mahala pa kazi.
Katika maisha ya utumishi wa umma, sisi tunapoajiriwa ni heshima tunapewa. Watanzania milioni 60, leo tunapatikana watumishi wa umma karibu milioni 1. Ni dhahiri sisi tumepewa dhamana ya kutekeleza, na ni dhahiri sisi tunao wajibu wa kutenda. Ikitokea sisi tusitende, tunakuwa tumesaliti nchi. Lakini nikuhakikishie, kwa mazingira tulionayo sasa, tumewezeshwa vitendea kazi, tumewezeshwa mishahara na maslahi mengine. Deni letu sisi kwa serikali ni kutenda kwa kutekeleza wajibu.
Kama mkoa ni miongoni mwa matawi au taasisi ambazo tunazitegemea na taasisi ambazo zinalinda utawala bora kwa wafanyakazi. Mkufunzi alijaribu kutoa baadhi ya taasisi ambazo zilipongezwa katika kikao chetu na semina yetu kule Mwanza, lakini niwapongeze tu kwamba hata hii OSHA sasa inaenda hata kuwapita wale ambao walipongezwa wakati wa semina za Mwanza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.